Uokoaji kama unavyoona timu iliyofanya tukio la msiba. Mpaka sasa namba kamili hawajaeleweka na bado watu wanaendelea kufanya kama unavyoona hapo chini ndivyo uokoaji unaendelea. Mpaka sasa hatujaipata namba kamili ya waathirika wa ajali hii. Endelea kuwa nasi ili uweze kupata taarifa zaidi. Asante sana.
Ndio hapa natakiwa sasa tupite naye kuongea naye hapa. Shuhuda.
Wa kule chini au wa huku juu?
Chini. Ushuke abide.
Kuingilia sita.
Ushuka chini tu. Niko na mama ambaye ni miongoni mwa watu ambao wamepitia hii changamoto. Mama, pole sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Coleta Richard.
Okay, wewe ni mpangaji katika nyumba ambayo imedondokewa na ile ghorofa, eh?
Ndiyo, ni mpangaji katika nyumba hiyo iliyoangukiwa na ghorofa.
Okay, ilikuwaje ni tukio zima?
Kwa kweli siwezi kueleza sana kwa sababu nilikuwa niko ndani. Mimi nimeona tu nyumba inaanguka na sisi tunafuatwa na udongo, ikabidi tukimbie nje.
Ulikuwa na familia yako?
Nilikuwa na familia yangu yote.
Okay. Na familia yako mmeweza kutoka wote au kuna baadhi ambao wamepata shida?
Wametoka wote.
Okay, ilikuwa ni saa ngapi?
Nadhani ilikuwa kwenye mida ya saa 9 hivi kama sikosei. Swiss.
Okay.
Ilikuwa nadhani mida ya saa 8 hivi.
Okay. Na hili jengo limeweza kujengwa lini?
Mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Nadhani ilikuwa mwezi wa 5 kama sikosei.
Okay. Ndani mlikuwa kuna wapangaji wangapi katika nyumba?
Nyumba nayokaa mimi hiyo. Familia zote zilikuwa hazipo, na kusema ni wahesabu kwa sababu tulikuwa tuko wengi na wengine walikuwa wako kwenye shughuli zao.
Okay. Sawa. Ni nyumba ngapi zimepata shida?
Nyumba mbili zimepata shida.
Mbili. Okay. Kwenye nyumba yenu kuna ambaye pengine ameumia sana au kupoteza maisha?
Hakuna aliye amepoteza. Mama mwenye nyumba bibi wa baba aliyekuwa mwenye nyumba yetu naye ashatangulia mbele za yake amefariki. Afu kuna mpangaji mwingine naye pia amefariki, na mimi nimepata jeraha ilo hapo kidogo tu.
Mguuni. Yeah, pole sana. Na hiyo nyumba ya pili wao vipi hali zao? Wangapi wameumia, labda majeruhi na ambao wamepoteza maisha?
Hakuna aliyepoteza maisha kwenye nyumba ya pili.
Okay. Sawa. Kwa ulivyosikia kwa haraka haraka, pengine watu ambao wamepoteza maisha, labda mafundi na wapangaji ni wangapi umesikia?
Wapangaji mmoja na huyo bibi mwenye nyumba yetu tuseme, halafu mafundi ni kama wamefariki watano kama sikosei.
5. Okay, kwa haraka haraka, si ndio? Maana wanasema kuna wengine pengine inasemekana wapo chini ndio wanawatoa hapo.
Inawezekana wakawa wapo chini wengine.
Okay. Aise, poleni sana.
Asante.
Uokoaji kama unavyoona timu iliyofanya tukio la msiba. Mpaka sasa namba kamili hawajaeleweka na bado watu wanaendelea kufanya kama unavyoona hapo chini ndivyo uokoaji unaendelea. Mpaka sasa hatujaipata namba kamili ya waathirika wa ajali hii. Endelea kuwa nasi ili uweze kupata taarifa zaidi. Asante sana.
Ndio hapa takiwa sisi tupite naye kuongea naye hapa. Shuhuda.
Wa kule chini au wa huku juu?
Chini. Ushuke abidi.
Kuingilia sita.
Ushuka chini tu.